Cha elimu ya biashara CBE Mbeya kinawakaribisha wananchi wote katika matembezi ya hisani kwa lengo la kuchangia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike. Matembezi yatafanyika tarehe 4 mwezi wa 6 2022 kuanzia chuoni katika makutano ya barabara ya Chunya na Karume kuanzia saa 12 asubuhi na kuishia Iganzo katika majengo mapya ya chuo. Mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera. Vifurushi vya kuchangia ujenzi huo ni VVIP shilingi 100,000, VIP shilingi 50,000, makundi shilingi 80,000 na kawaida ni shilingi 20,000. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756516771 au 0757909012 na 0766145644. Nyote mnakaribishwa.
Naitwa Jeremiah, ni mkurugenzi wa CBE kampasi ya Mbeya, na hapa siku ya leo tuko kwenye mazoezi ambayo ni mazoezi yetu ya kawaida ya kila siku ya Ijumaa, lakini kwa siku ya leo tumekuja pia kwa ajili ya kuendeleza yale maandalizi yetu ambayo tunajiandaa kwa ajili ya matembezi ya hisani ambayo tutafanya siku ya tarehe 4 ya mwezi Juni. Leo ni wiki ya tatu na tumejipanga kufanya mazoezi haya na kuendelea na maandalizi haya kwa wiki 4. Wiki ijayo tutafanya mazoezi kwa siku ya 4, lakini pia siku ya Jumamosi inayofuata ambayo ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 6, basi ndipo ambapo tutafanya kilele cha matembezi haya. Matembezi haya yamelenga kuchangia ujenzi wa hostel za watoto wa kike katika kampasi yetu ya Mbeya. Kwa hiyo nawaalika sana wananchi kushiriki katika matembezi haya ambayo tutafanya siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 6, na karibuni sana. Wapo baadhi ambao wameshaanza kujiandikisha, wapo ambao wanaendelea kujiandikisha, na waalika wale wote waliobakia waendelee kuja, waendelee kujiandikisha, na siku ya tarehe 4 tuwe pamoja. Matembezi haya yatapambwa na burudani mbalimbali, na zaidi sana tukumbuke kwamba mgeni rasmi kwenye matembezi haya atakuwa ni mkuu wetu wa mkoa ambaye atashiriki nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matembezi haya. Lengo la matembezi haya, nimerudia tena, ni matembezi ambayo yamelenga kuchangia ujenzi wa hosteli kwa ajili ya watoto wa kike katika kampasi yetu ya Mbeya. Lakini vile vile tukumbuke kwamba baada ya matembezi haya tutaendelea na harambee hizi, na harambee hizi zitakapokuwa zinaendelea zitatupeleka hadi mwishoni mwa mwezi wa 7 ambapo tutafanya kilele cha harambee hizi, na mgeni rasmi atakuwa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Ackson Tulia, ambaye yeye atatusaidia kwenye kufunga harambee hizi, na ametushika mkono tangu tulipoanza harambee hizi hadi hapo ambapo tunaenda kufunga mwisho wa mwezi wa 7. Nawashukuru sana wadau mbalimbali ambao wameshatuunga mkono mpaka sasa hivi. Yapo makampuni mbalimbali, yapo makampuni ya maji, kwa mfano kampuni ya Kitulo wameshatuunga mkono, lakini Dew Drop wameshatuunga pia mkono. Yapo makampuni mengine ambayo yanaweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine kwa hapa mjini Mbeya na sehemu nyingine mbalimbali. Tunawakaribisha na sana watusaidie. Lakini pia wapo wadau wengine mbalimbali, kwa mfano taasisi za kifedha. Taasisi za kifedha kwa mfano NMB wameshatusaidia, wametuunga mkono kwenye hili swala. Tunawakaribisha taasisi nyingine za kifedha waweze kuendelea kutusaidia. Lakini zipo pia taasisi nyingine, Weights and Measures Agency wameshatusaidia, TBS wameshatusaidia, wote hawa wametuunga mkono kwenye ujenzi wa hostel hizi. Naendelea kuwakaribisha wananchi na taasisi nyingine zote zilizobakia za hapa Mbeya na nje ya Mbeya, bali waendelee kutusaidia katika kuhakikisha kwamba harambee hizi zinafanikiwa.
Ni siku nyingine, wakati mwingine, huu ni mwendelezo tu wa jambo letu. Hii ni CBE Jogging Club. Leo tumekuja tena kupasha tena katika maeneo yote huku juu Iganzo tunakojenga chuo chetu, chuo bora kabisa. Haya ni maandalizi tu kama tulivyosema ile siku ya kwanza, maandalizi ya matembezi ya hisani tarehe 4 mwezi wa 6. Hii itakuwa ni kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike ambayo yatajengwa kwenye ili eneo. Tunasambaza tabasamu kwa mtoto wa kike katika chuo chetu cha elimu ya biashara CBE campus ya Mbeya. Tunawakaribisha wananchi wote wa Tanzania, ndugu zetu wa Mbeya, kuchangia hosteli za watoto hawa ili waweze kusoma na kutimiza ndoto zao katika maisha yao kama walivyokuwa wametarajia.
Habari za jioni mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Madam Lilian kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara kampasi ya Mbeya. Tuko Ijumaa ya tatu sasa tukiendelea na maandalizi Kwa ajili ya matembezi ya hisani kuchangia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike. Kwa kama ambavyo mnatuona majasho yametutoka, hii ni maandalizi ya kutosha kwa ajili ya tarehe 4 mwezi wa 6. Nitoe wito kwa wanambeya wote, wanafunzi, wafanyakazi, viongozi, tushiriki kwa pamoja ile tarehe 4 ili tuweze kumbeba mtoto wa kike aweze kupata mahali salama pa kuishi.
Kwa jina naitwa Frida Edward Kishaluli, Social Welfare katika College of Business Education campus ya Mbeya. Lengo la kuja hapa ni kwa ajili ya tunajiandaa na matembezi ya hisani, na matembezi hayo sana yatakuwa yanahusu uchangiaji wa mabweni ya hostel za wanafunzi wa kike kwa na tutakaohitimisha siku ya tarehe 4 Juni. Kwa leo tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya haya mazoezi kwa ajili ya maandalizi hayo.
Mimi kwa majina naitwa Majaliwa Mmoja Mayunga, rais wa serikali ya wanafunzi CBE Mbeya Campus. Tupo hapa katika matembezi chuoni kwetu. Matembezi haya yamejikita sana katika uchangiaji wa hosteli za ujenzi wa hosteli wa mtoto wa kike hapa jijini Mbeya. Lakini pia hii ni mara yetu ya tatu kufika hapa chuoni. Hakika watu wengi wameweza kujitokeza na watu wengi wamejitokeza kutusapoti. Hivyo basi nawakaribisha wana Mbeya wote, lakini pia nyanda za juu kusini wajitokeze kwa wingi ili kuweza kuchangia katika ujenzi wa mtoto wa hosteli, kwa sababu wanasema mtoto wa jirani yako ni mtoto wako pia. Asanteni sana na wakaribisha sana katika matembezi yetu haya mazuri kabisa, na tunaimarisha afya pia. Nawashukuru sana Watanzania wote kwa ujumla, naombeni mjitokeze kwa wingi.
Kwa jina anaitwa Helen Lenatus, ni katibu wa bunge la Sibeso. Leo ni mara ya tatu tunakuja katika chuo chetu cha CBE Campus ambacho kimejengwa Iganzo kwa lengo la kuhamasisha kujenga hostel za watoto wa kike. Hivyo basi naomba na wengine nawakaribisha waje kuhudhuria katika kuchangia hostel za kike.
Kwa majina naitwa John Godi Kikoti, ni waziri wa elimu, Chuo cha Elimu ya Biashara CBE. Tupo hapa walimu na wanafunzi wenzangu, wanachuo wenzangu kuja kutembelea majengo mapya ambapo Chuo cha Elimu ya Biashara kinahamisha makazi katika eneo hili. Lengo la matembezi haya ya hisani ni kuchangia hosteli za mtoto wa kike ambazo zitawasaidia watoto wa kike kutotoka umbali mrefu kutoka chuo kilipo mpaka mazingira wanayoishi.